Ndio maana katika watu ambao hawataki kucheza na muda, mie nimeanza kuhubiri na miaka 23, sasa hivi nina miaka 47 nahubiri dini ya Allah. Wallahi wabillahi, naangalia muda. Basi ifike duniani nikose, ifike tena kaburini tena nikose, na akhera kuna haja gani ya kuumbwa? Yaani duniani hola, kaburini adhabu, unafufuliwa finali jahannam, kisa kuna kitu uliambiwa fanya ukaacha. Sasa nataka nikupe ni taarifa, bora ufanye kitu kikikuta umefaulu kuliko ukose kufanya kitu kikikuta umefeli. Tumwombe Allah atusamee makosa yetu. Mtume alikuwa Maka, makafiri wakawa wanamuinda, akaja malaika Jibrili akamwambia hama. Basi toka siku ile alipomwambia hama, ndio ilianza kuhesabiwa kalenda ya Kiislamu mpaka siku tunaswali Wembe, umenikuta mwaka 1447 baada ya mtume kuhama. Akaambia leo ni mwaka 1447 toka mtume alivyohama Maka kwenda Madina. Sikiliza mahesabu ya akhera nakupa hayo. Ukiondoka hapa usiyasahau mpaka akhera. Nakupeni mahesabu ya akhera. Nikarudi kwa kuwa mimi ni mtaalamu wa Qur'ani na Biblia na vitabu vingine kama saba hivi vya the Old Testament, International Version, Revised Standard Version, King James Version, International Version, Portuguese Version, Arab Version, zote nimepitia zote. Nikaenda katika surati 6 katika the Holy Book. Allah anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio tumeiteremsha Qur'ani na hakika sisi ndio tutakailinda. Nikaenda katika surati 6. Mashehe sikilizeni nyinyi maustadhi. Katika surati 6 Allah anasema akhera siku moja ni sawa na miaka 1000. Akhera siku moja ni sawa na miaka 1000. Waraka wa pili wa Petro 2:17 inasema mapenzi kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Kwa hiyo zinakubaliana. Nikachukua miaka ya mtume toka amehama Maka kwenda Madina na mpaka sasa 1447. Nikaipeleka akhera elfu moja mia ngapi? 440 na ngapi? Nakumbuka, twende pamoja. Twende pamoja. 1447. Nikaipeleka akhera. Mtume ndio yuko akhera. Siku moja akhera ni miaka 1000. Mtume ana siku ngapi akhera? Kwani nyinyi mahesabu hamjapitia? Na kuulizeni, mtume ana siku ngapi akhera? Moja, nusu bado. Nusu bado, miaka 53 ifike 500 iwe mtume akhera na siku moja na nusu. Bado wewe na mimi. Kimbia tu. Kimbia. Hesabu zako zitapelekwa akhera na muda wako utapelekwa akhera. Acha wewe. Acha. Usifanye mchezo. Ijumaa ya letu ni Ijumaa ya mwisho. Sisi sote wanadamu wote, wote. Na wote tuko recorded ya leo. Nani kawahi kuswali, nani kachelewa, nani kawahi kutoka, alikuwa anakimbilia nini? Malaika wanakufuatilia wajue unakimbia msikitini unaenda wapi? Huko unakoenda unaenda kufanya nini? Je, huko unakoenda ni bora kuliko Allah? Malaika wanarekodi ili ikifika kiyama unapewa daftari lako, ikra kitabaka, soma. Alafu malaika wa Mungu hawaachi chochote utachokifanya kiko recorded. Tutulie msikitini siku za Ijumaa, ndio siku itakayotokea kiyama kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Hilo la kwanza. La pili, nataka nikuhusieni na kuihusia nafsi yangu. Kila mtu ajitahidi kuutumia muda wake vizuri. Kila mtu, uwe una hela uwe hauna, uona, jitahidi kuutumia muda. Muda unamata sana mbele ya Allah. Tumieni muda katika kufanya ibada ya Allah kama alivyosema Sheikh. Kwani ngoja nikuulize wewe, ngoja nikuulize. Haya, umekaa msikitini saa moja, sawa. Kila muda unayekaa thawabu. Alafu umekaa Kwenye mpira saa 1:30, wapi unapata zaidi? Wapi unapata zaidi? Wewe aliyekuambia kwenye mpira unapata thawabu nani? Kakwambia nani maneno haya? Msikitini ndio unapata thawabu. Nataka nikupeni taarifa. Sijawaambia msiangalie mpira. Mpira angalieni, hauna matatizo, lakini angalia muda. Je, huu muda niangalia kwa mpira, malaika nao wananifuatilia hiki ninachokifanya? Sijawaambieni msiangalie, nakupa mahesabu ya akhera. Ndio maana katika watu ambao hawataki kucheza na muda, mie nimeanza kuhubiri na miaka 23, sasa hivi nina miaka 47 nahubiri dini ya Allah. Wallahi wa billahi, naangalia muda. Basi ifike duniani nikose, ifike tena kaburini tena nikose, na akhera kuna haja gani ya kuumbwa? Yaani duniani hola, kaburini adhabu, unafufuliwa finari jahannam, kisa kuna kitu uliambiwa fanya ukaacha. Sasa nataka nikupe ni taarifa, bora ufanye kitu kikikuta umefaulu kuliko ukose kufanya kitu kikikuta umefeli. Tumwombe Allah atusamee makosa yetu. Nani ana uhakika hapa kufika Ijumaa ijayo? Nani? Allah anamwambia Bwana Mtume, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika yako we Muhammad ni maiti na wanayekufuata wote ni maiti. Sisi sote ni maiti watarajiwa. Jenga utakavyojenga kwenye bahari, nunua gari utakalonunua, lile la bisi sijui 400 kuwa nalo, pewa dhahabu ya dunia nzima, fanya utakavyofanya, iko siku utaviacha tu hapo. Kama anasema uongo, sema Sheikh Mazinge muongo, umeongopa. Kaondoka mtume hana dhambi, kaondoka mtume katajwa ndani ya Qur'an, kaondoka tena, anaambiwa aya, sema we mtume, innaka mayituna wa innahum mayitun, na yeye kaisoma hivyo hivyo, innaka mayitun wa innahum mayitun, na yeye kaondoka, katajwa ndani ya Qur'an, kaondoka. Wewe kwenye hadithi dhaifu humo, nani yuko kwenye hadithi dhaifu hapa mpaka ubaki? Nani hapo useme kuna siku ulitajwa kwenye hadithi dhaifu alafu ubaki? Nani? Nani? La mwisho nataka nisiwachoshe, tuombeane dua. Hasa niombeeni dua mimi shehe wenu. Niombeeni sana shehe. Katika watu walianza kuhubiri zamani, mimi ndio nimebaki. Wote wameenda akhera, wote wallahi. Sikiliza, nakupa mwisho alafu tufanye dua. Sikiliza. Nilikwenda Kongo, Kongo Kinshasa, wakati ule anatawala Rais Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Sikiliza wewe, nilikuwa mimi, Marehemu Liko, Marehemu Karenga, Marehemu Mikidadi, Marehemu Yusufu, Marehemu Imani Petro, Marehemu Juma, Marehemu Masudi, marehemu babake Sharifu, marehemu mamake Sharifu, marehemu kakake Sharifu, wote hao nilikwenda nao wote. Tumezingirwa na wanajeshi. Sharifu bado mdogo, ambia nyinyi mmekuja kufanya nini? Tumekuja kumtangaza la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kasema nyinyi hamjui kama huko Kongo kunapigana vita? Tukasema hatujui. Kakuleteni nani? Sharifu bado mdogo. Nikamsingizia yule mtoto, huyu muulizeni huyu mtoto katuleta huyu. Unafanya mchezo na kufa wewe, nimekisingizia kitoto, muulizeni huyu. Kikaulizwa, wewe kwa nini umewaleta hapa? Ambia Allah ametuongoza tuje tukuombeeni dua nyie, msiende mkenda vitani mshinde msife. Wallahi ndio kilichotuokoa. Bila hivyo na mimi ilikuwa inna lillahi. Saa hizi mngesikia alikuwepo Ustaz Mazinge. Umri nimeupoteza kwa ajili ya kutangaza dini. Tuombe dua Allah ajalie sisi sote umri wetu tuumalizie katika dini. Semeni amin. Usifanye mchezo. Angalia wachungaji, wachungaji juzi wamekuja juzi juzi hapa. Wote mnaona mitume wa wilaya ya Kinondoni hapa. Wote wamekuja juzi hapa. Haki ya Mungu kina Mwamposa wamezaliwa watoto kabisa. Haki ya Mungu wallahi wa billah. Angalia escort ya Mwamposa, angalia na gari analotembelea. Watu wanavyomthamini Mwamposa. Mazinge wallahi wa billah. Kuna tajiri mmoja nilimtisha na moto ndio akanunulia gari. Tena nimempelekea moto wa maana. Nikamwambia wewe sikiliza na hela zako hizo, motoni hutoki. Alafu sikiliza nikwambia, sio wewe tuna wanao, tena sio wewe tuna wajukuu. Usifanye mchezo wewe.
Ndio akaniita siku hiyo, ile gari nakufaa. Nikamwambia da, yaani nilikuwa natafuta kama hiyo hiyo. Imeingiza watu zaidi ya 800 ile gari. Haki ya Mungu, gari mbovu inakwenda nusu lita lita, lakini inafanya kazi ya Allah. Sijawaambia mnipe, msiende kasema oh, Mazinge sije kaja kuomba gari. Sikuja kuomba gari, na kuambieni ni namna gani ninavyofanya kazi ngumu ya kutangaza dini ya Allah na watu wangapi wameingia kwa kupitia kauli yangu. Mimi sijawasilimisha, Allah ndio kawapa uwezo wa kuingia baada ya mimi kusema. Mwisho kabisa nikaenda na jela. Kwa nini hamkusikia mimi nilifungwa? Hapo Manzese wameenda kuvunja bucha, nimekuja kukamatwa mimi. Usifanye mchezo. Haki ya Mungu, Nishaingiza watu kama 200,000 hivi miezi 6. Ikatoka mnada, mkamateni huyo, kavunjeni bucha mkamkamate huyo. Wakati huo RCO nataka nikwambieni alikuwa hapo Elias Mahenge. Ndio wakati huo alikuwa hapo. Acha kaka huyo. Kamtumia polisi kama 7 hivi nyumbani. Haya mimi wakuja kunikamata na polisi 7. Vipi? Umevunja bucha. Mie. Twenzetu wapi? Nikafunguliwa kesi. Nimekwenda miaka 8 jela. Wallahi wa billah. Nimeonewa jela miaka 8. Hakimu aliyenifunga anasema hivi, Ustaz Mazinge, nimekutia hatiani. Kosa la kwanza umevunja bucha la nguruwe, kosa la pili ukaiba na mzani. Haya nakuulizeni nyie, mimi wa kuiba mzani wa nyama, huo wa mbuzi siwezi kuiba, wa nguruwe. Nikapelekwa hapa wapi? Panahitaji hapa. Nataka kumaliza. Sikilizeni historia. Hapa panahitaji jela hapa, Ukonga. Ile nafika tu ndevu wameondoa upara akanipiga na bukta. Hawana adabu wale. Na shehe wamemvisha bukta. Nikavaa bukta na namba yangu hapa ya kuingilia na kutokea. T. Nikawekwa jela majambazi, nikamwambia mnaye huyu. Ile naingia tunasikia mtu anaita Ustaz Mazinge utakuwa huku. Wananijua mpaka jela. Utalala huku shehe. Haki ya Mungu tena. Hiyo historia siisahau mpaka kiyama. Akasimama Nyampala akamwambia nyie sikilizeni. Shehe kaingia huko. Mnavuta bange marufuku. Mpaka shehe atoke. Haya miaka 8 wale wataacha kuvuta bange. Miaka 8. Eti mpaka shehe atoke. Mimi napiga sunnatul haja, namshukuru Allah nimekwenda jela kwa ajili ya dini. Nimemaliza hapa nikawaita njoni hapa. Nikamwambia nyinyi nyote mmeonewa tu. Hamkufanya. Wakasema shehe ulijuaje? Nikamwambia mimi shehe. Ndio nikapata marafiki. Bila hivyo hatari, nikapata marafiki jela. Usiku nikawaita mle mle, nikawalamba kwamba sijui walikuwa 20 wale shahadu shahadu. Kumbe mle mna askari nao. Asubuhi enda kumwambia jela kasilimisha na huku. Na huku kishasilimisha huyu. Wakakaa pale wakanipangia, wakasilimisha na huko, subiri. Usiku zimekuja Land Rover mbili, nimepigwa kitambaa nahamishwa jela, natolewa hapo Ukonga. Wallahi wa billah, hapo Ukonga nimeondoka saa 7 sijui na nusu, napelekwa Tanga usiku. Nafika kule nimemkuta bwana jela Muislamu. Salamu alaykum Ustaz Mazinge, nimebeba nguo zangu, machozi yananitoka. Wallahi wa billah, hii dini nyie, hii dini laiti mngejua thamani ya kutangaza dini nyie, hela zote nyie mngetoa kwa ajili ya Allah. Wallahi wa billah. Shehe umekuja huku wewe, kisa nimefungwa. Bwana jana anambia nimeona miaka 8. Bwana jana anambia utakaa pale uhubiri mpaka muda uishi. Wananiangalia mimi, namba yako shehe ya kesho tu. Miaka 8. Nimemkuta mtu ameingia mwaka 1970. Ana namba ya kuingilia ya kutokea hana. Anakuja ananiambia shehe wa kesho tu. Yeye ndo ananiambia kesho, kesho tu unatoka. Kidogo naangalia kwa upande huu, namuona anakuja jamaa ponde la baba anakuja kuniona pale. Asalamu alaykum Ustaz Mazinge. Sasa simfahamu. Akaambia unanikumbuka mimi? Nikamwambia sikukumbuki. Akaambia mimi naitwa Abdurabi. Nilifungwa mwaka 1988. Nilifungwa Songea, nilikamatwa na meno ya tembo, nilikuwa na padiri. Padiri nikaachiwa, mimi nikafungwa. Mnamkumbuka yule mbunge?
Aliyefungwa Songea Abdurabi anaambia sasa umekuja hapa, mimi ndio nyapala, kaa hapa hubiri dini mpaka siku utakayochoka, utakayotoka. We acha bwana, acha, acha, usifanye mchezo. Kilichotokea nini? Nataka tumalize Waislamu. Kilichotokea kitu gani? Nusura ya Allah ikanijia, nikakumbuka aya moja Allah anaposema intansurullaha yansurukum, ukimnusuru Mola wake na yeye atakunusuru. Na nyinyi mkinusuru dini ya Allah kwa uhai mliyekuwa nao, wallahi Allah atatunusuru na moto wa jahannam. Wote semeni amin. Nusura ya Allah itakuja. Nimefanya kazi pale, nimekaa kaa pale, wakanizoea wafungwa wote. Nikapelekwa mpaka sehemu wanaponyongewa watu, nikawakuta wazee wa Dar es Salaam wako kule. Wakaambia shehe wako kufaje huku, tuombee dua. Nikapata marafiki jela, Wakristo na Waislamu. Naambia Waislamu, fanyeni ibada, mumche Mungu, swalini. Nyiwe Wakristo, ingieni kwenye dini ya Allah. Jela ikatulia. Wote wakanikubali, wakaambia kweli huyu shehe. Wakaambia shehe, mbona unaongea maneno mazuri, kwa nini umefungwa? Nikamwambia sijui. Vijana wakanizoea, mapolisi wakanizoea, magereza wakanizoea, usalama wa taifa wakanizoea, mpaka nje wakasema humu ndani kuna kidume anaitwa Mazinge. Zikawa zinaomba dua pembeni mwa misikiti huku, jamani tumuombee dua Ustaz Mazinge atoke. Watu wanaletea vistas wadigo, sijui wasegeji wale, chakula kwa mapenzi ya Allah. Na mimi nakula vinabaki, na mimi nagawa kwa wafungwa mle ndani. Wazee wananiombea dua nje, ya Rabbi tunakuomba mjalie Ustaz Mazinge atoke jela. Wafungwa wanasema ya Rabbi mjalie Ustaz Mazinge abaki jela. Yaani waendelee kupata vistas. Yaani napendwa nje na ndani. Kilichotokea nini? Kilichotokea mnakijua. Mwinyi katoka Maka wakati ule anakuja anaambiwa kuna kijana yako uko jela, akaambia mwachieni. Mwachieni huyo. Wakati huo nimeshakaa sana. Siku ya bwana jela anasema ikuja taarifa Ustaz Mazinge tukuachie na wenzio. Tukaitwa tukakaa sehemu, tukamwambia sasa Ustaz Mazinge nataka nikuachie, lakini tunaomba utusubiri pale niwatoe kwanza vijana wengine, alafu wewe utakuwa wa mwisho. Nikamwambia unasemaje? Niwe wa mwisho mie? Akisahau, akisema kasahau, unaanza na mimi. Wewe acha, niwe Waislamu nyewe. Nyewe waacha, acha bwana, acha. Hii dini. Wallahi wa billahi, siku ya kiyama ukijikuta Muislamu umekosa pepo, usimlaumu mtu, laumu nafsi yako. Uhai unao, uwezo unao, hela unayo, Qur'ani unayo, unaendaje motoni? Unaenda kufanya nini motoni? Wewe umeumbiwa moto. Moto wameumbiwa makafiri. Allah anasema Waislamu wote dunia nzima wakiniabudu ninavyotaka mimi, kila mmoja nitampa pepo mbingu na ardhi, na pepo itabaki. Na wakinikufuru wote nitawaambia waingie motoni, na moto nitauuliza, na moto utasema kama kuna ziada walete. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi tuombe Allah tunusuru.